Ili awe mchekeshaji inabidi atambuliwe vipi? Au niseme mchekeshaji anatambuliwa kwa vigezo gani kwa upande wako wewe?
Okay. Ukichekesha tayari wewe ni mchekeshaji.
Okay.
Sio lazima uwe na career ya uchekeshaji kama inakuingizia hela. Nikupe mfano. Mimi nikiangalia hotuba za mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, nacheka sana.
Chalamila.
Chalamila.
Okay.
Kwa hiyo yule ni mchekeshaji tayari.
Ah? Ni vice versa au?
Ni mchekeshaji, sio vice versa, ni mchekeshaji lakini hajaamua tu kuingia kwenye career ya uchekeshaji kutafutia hela. Yeah. Kwa hiyo ukichekesha tu tayari wewe ni mchekeshaji.
Kwa hiyo maana yake kwamba kuna message anazileta kwa njia hiyo pia na zinafika.
Yes. Zinafika.
Manake huwa unaelewa anachozungumza mkuu wa mkoa, lakini huku unafurahi.
Yeah, maana kuna wengine wale anaongea plain ile, inabidi sisi kama serikali tufanye hivi, wananchi tufanye hivi, wanasema ah, kweli hiyo hotuba. Ile hotuba yake yeye inaenda ila unacheka mwanzo mwisho. Nafurahi sana.
Unyama. Nadhani uko tofauti sana kwenye industry. Nataka nifahamu kwanza, una daftari huwa unaandika?
Sana. Na daftari naandika kwa sababu mimi ni mwana hip hop, kabla ya comedy si nilikuwa napiga hip hop. Kwa hiyo kuna ile mistari ile kuna punch unazisikia, inaweza isichekeshe ila ina hip hop ndani yake. Sasa mimi napenda vile yani. Napenda sana. Kwa hiyo naandika. Yeah, naandika.
Okay.
Mimi nataka a rap pia kidogo alafu
Sasa freestyle mimi siwezagi.
eh?
Freestyle siwezi.
Haujaandika?
Sijaandika. Okay, mimi naandika with purpose. Labda kwa mfano kuna ile sijui video mliona ya Komasava.
Diamond Komasava. Eh.
Ile niliandikia.
Ah, ulikaa tu ukatulia ukaandika.
Sasa katika video ambayo niliandaa nikasema hii inakuwa na comment nyingi na ikawa na comment nyingi ni ile pale.
Okay.
Ilichukua muda.
Yeah, siku hiyo nakumbuka siku moja kabla sasa tulicheza game hadi kama saa 9 usiku, 9 10 ile. 10. Ila niliamka saa 1. Hawa jamaa niliwaamsha twende tukashoot kwa sababu tayari niko na vision kwamba hii inafika mbali.
Eh.
Nimwamsha manager pale aliteseka, anashoot hivi yani amelala. Ila vitu vimeenda. Yeah, kwa hiyo huwaga siandiki bila purpose. Yeah, naandikaga ikiwa inanisaidia kwenye content.
Okay. Ili awe mchekeshaji inabidi atambuliwe vipi? Au niseme mchekeshaji anatambuliwa kwa vigezo gani kwa upande wako wewe?
Okay. Ukichekesha tayari wewe ni mchekeshaji.
Okay.
Sio lazima uwe na career ya uchekeshaji kama inakuingizia hela. Nikupe mfano. Mimi nikiangalia hotuba za mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, nacheka sana.
Chalamila.
Chalamila.
Okay.
Kwa hiyo yule ni mchekeshaji tayari.
Ah? Ni vice versa au?
Ni mchekeshaji, sio vice versa, ni mchekeshaji lakini hajaamua tu kuingia kwenye career ya uchekeshaji kutafutia hela. Yeah. Kwa hiyo ukichekesha tu tayari wewe ni mchekeshaji.
Kwa hiyo maana yake kwamba kuna message anazileta kwa njia hiyo pia na zinafika.
Yes. Zinafika.
Manake huwa unaelewa anachozungumza mkuu wa mkoa, lakini huku unafurahi.
Yeah, maana kuna wengine wale anaongea plain ile, inabidi sisi kama serikali tufanye hivi, wananchi tufanye hivi, wanasema ah, kweli hiyo hotuba. Ile hotuba yake yeye inaenda ila unacheka mwanzo mwisho. Nafurahi sana.
Unyama. Nadhani uko tofauti sana kwenye industry. Nataka nifahamu kwanza, una daftari huwa unaandika?
Sana. Na daftari naandika kwa sababu mimi ni mwana hip hop, kabla ya comedy si nilikuwa napiga hip hop. Kwa hiyo kuna ile mistari ile kuna punch unazisikia, inaweza isichekeshe ila ina hip hop ndani yake.
Eh.
Sasa mimi napenda vile yani. Napenda sana. Kwa hiyo naandika. Yeah, naandika.
Okay.
Mimi nataka a rap pia kidogo alafu
Sasa freestyle mimi siwezagi.
eh?
Freestyle siwezi.
Haujaandika?
Sijaandika. Okay, mimi naandika with purpose. Labda kwa mfano kuna ile sijui video mliona ya Komasava.
Diamond Komasava. Eh.
Ile niliandikia.
Ah, ulikaa tu ukatulia ukaandika.
Sasa katika video ambayo niliandaa nikasema hii inakuwa na comment nyingi na ikawa na comment nyingi ni ile pale.
Okay.
Ilichukua muda.
Yeah, siku hiyo nakumbuka siku moja kabla sasa tulicheza game hadi kama saa 9 usiku, 9 10 ile. 10. Ila niliamka saa 1. Hawa jamaa niliwaamsha twende tukashoot kwa sababu tayari niko na vision kwamba hii inafika mbali.
Eh.
Nimwamsha manager pale aliteseka, anashoot hivi yani amelala. Ila vitu vimeenda. Yeah, kwa hiyo huwaga siandiki bila purpose. Yeah, naandikaga ikiwa inanisaidia kwenye content.
Okay. Nice.
Yeah.
Sasa.